Mnaliwa na mama. Profesa Mbarawa, waziri wa uchukuzi na ujenzi, huyu muuza bandari na huyu mama, hawa wauza bandari hao Wazanzibari, kwa sababu ya miaka 60 hawa Wazanzibari wanaweza wakaenda Uarabuni, wakakaa na Waarabu tusiowafahamu sisi, wakazungumza tusiowafahamu sisi, wakasema hivi, bandari zote za Tanganyika tunawakabidhi watu wa Dubai, sio za Zanzibar. Wakikokotoo ni cha Samia, msitulilie sisi. Jua unaliwa na huyu mama aliyewekeni mabango kila mahali hapa, ana upendo, msikivu.
Watu wazima wameuzungumza muungano kama tuvunje au uendelee. Ilikuwa ipo hatari ya kuvunjika, wala haijeshi. Kwa hivyo watu wamezungumza Uzanzibari, baadhi ni viongozi wetu wanajivunia Uzanzibari. Nadhani wengine wanafikiria hata kujitenga. Wapo, si wengi lakini wapo. Kujitenga maana yake ni kuvunja nchi, ivunjike, tusiwe na nchi moja, tuwe na nchi mbili. Hili jambo linazungumzwa. Tunataka viongozi na viongozi watakaoelewa hivi kuzungumza Uzanzibari si fahari, si jambo la fahari. Hatima yake kutavunja nchi. Zanzibari, mtu mwenye akili hawezi kufikiri Mzanzibari ana akili, hawezi akautukuza Uzanzibari wa kujiita sisi Wazanzibari na wao Watanganyika, sisi Wazanzibari na wao Watanganyika. Nadhani ile ina usalama ndani yake, kwamba Uzanzibari ule na Utanganyika ule una usalama ndani yake. Hatima yake Zanzibar itajitenga. Zanzibar ikijitenga kutokana na ulevi tu wa sisi Wazanzibari, wao Watanganyika, sisi si wamoja. Ulevi tu, ulevi hasa ulevi wa madaraka. Ikitokea hivyo kitu yapo, sisi Wazanzibari, wao Watanganyika, wakumbuke kwamba muungano ndio unaowafanya wanasema sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Nje ya muungano hawezi kusema hivyo. Nje ya muungano hakuna Wazanzibari. Nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue hivyo. Nataka mjue hivyo. Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari, wao wa Tanganyika. Hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari, kuna Wapemba.
Kuna Waunguja, mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo au mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara. Hamtakaa salama, hamtakaa salama, hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja, mkawaita wale wao na hao sisi. Dhambi ile haiishii hapo. Ndiyo historia ilivyo, ni sheria ya historia, sio sheria ya Mwalimu Nyerere. Huwezi kufanya ubaguzi wa namna hiyo halafu dhambi ile ikuache hapo hapo. Hapana, itakuandama, itakuandama. Namalizia hilo nalolisema kwa Wazanzibari, nalisema kwa Watanganyika. Zanzibar wanaweza wakajitenga, wanaweza wakajitenga hivi kwa ujinga, kwa ulevi, kwa ujinga, hasa ujinga wa viongozi wao, wanaweza wakajitenga, wanaweza wakajitenga hivi, na Watanganyika wakabaki wameduaa tu. Lo, Wazanzibari hawa wanafanyaje? Wanatuacha wenzetu hawa, wanatuacha jamani, wanakwenda zao wenzetu. Wakaacha Watanganyika wameduaa hivi. Watanganyika walioachwa wameduaa kwa kitendo cha Wazanzibari kuwakimbia, watabaki wamoja, hawataparaganyika. Narudia, Wazanzibari wanaweza wakatoka wakajitenga wenyewe tu. Kwa sasa wengine wana bendera, sisi hatuna bendera, kwa nini? Wengine wana wimbo wa taifa, sisi hatuna wimbo wa taifa, kwa nini? Basi si wote wanaosema hivyo ni viongozi wanaosema. Basi alafu wakajitenga, wakaacha Watanganyika wameduaa hivi, wenzetu kweli wanatuacha? Wakiwaacha Watanganyika walio katika hali hiyo, Watanganyika wanaowashangaa Wazanzibari katika kuwaacha Watanganyika hawa watakuwa salama, watakuwa salama. Watanganyika wakiwakataa Wazanzibari kwa tendo la dhambi ile ile, sisi Watanganyika wao Wazanzibari, wakautukuza usisi Tanganyika, na kwa ajili hiyo wakawafukuza Wazanzibari, hawabaki salama. Hapatakuwa na Tanganyika. Wakisha kujitenga tu Wazanzibari wale, wakisha kujitenga tu Wazanzibari wako kando hivi, mmewafukuza, mmejidai wakubwa nyinyi. Hawa nani hawa? Wao wana rais, sisi hatuna rais, kwa nini? Watimue. Mkawatimua, mkapata Yeltsin wenu hapa akawatimua. Hambaki, hambaki. Kwani mtasemaje? Mtakuwa mmeshasema sababu ya kuwafanya wale ni wao na nyinyi ni nyinyi, wao vipi? Wazanzibari. Halafu mbaki nyinyi. Maana wako watakaosema Wazanzibari tu, Wazanzibari, kana kwamba kuna kabila them Wazanzibari. Mmewabagua. Mtaanza nyumba za Wapemba, mtaziingilia pale sasa. Viko vijumba jumba vya Wapemba huko, viko vijumba vya Wapemba huko. Waliwahi kukimbia, baadhi yao walikimbia wakati ule zamani. Vijumba vya kwanza hivyo vitapitiwa Wapemba, Wapemba, mtamaliza vya Wapemba. Halafu mtakuta nyinyi mliokuwa mnajiita sisi sisi Watanganyika, mtakapoanza kuchoma nyumba za Wapemba, mnazichoma moto zile, mtakuta sisi hawa wote si wamoja. Mbona za Wapemba tunachoma, za Wachaga hatuchomi kwa nini? Wale Wachaga si wazawa bwana, hapa kuna wazawa hapa. Sasa mnachoma za Wachaga tu mnaacha. Mtakuta hakuna watu wanaitwa Watanganyika.
Mlijidanganya tu, mnadhani kuna watu wanaitwa Tanganyika. Hakuna. Kuna Wagogo, kuna Wanyamwezi, kuna Wasukuma, kuna Wazanaki, kuna Wakuria, kuna Wamwera. Wengi sana, siwezi kuwataja wote. Mtakuta hakuna kitu kizima hivi kinaitwa sisi Watanganyika hata kidogo. Na madhali mmefanya dhambi ya kusema wao Wazanzibari si wenzetu, dhambi ile ile itawatafuna nyinyi. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu anisamehe, mnastahili iwatafune. Hamwezi kutenda dhambi kubwa namna ile bila adhabu. Na adhabu zingine zimo mle mle ndani ya kitendo, hazisubiri. Ila kwa hiyo ya kwanza ninachosema basi, tunao ufa wa muungano. Ufa wa kwanza kabisa, mkubwa kabisa, ufa wa msingi. Tunataka rais Mtanzania. Rais tunayemtaka ni Mtanzania. Hatuwezi kupata rais Mtanzania asitoke ama Zanzibar ama Tanganyika. Atatoka ama Zanzibar ama Tanganyika. Lakini hatumchagui kwa sababu ya Uzanzibar wake, na hatumchagui kwa sababu ya Utanganyika wake, na akiweka mbele Uzanzibar wake, akaweka mbele Utanganyika wake, tunajua huyu hatufai. Ya kwanza, hiyo ndiyo sifa mama, kwa sababu tunayemtaka ni rais wa Tanzania. Mimi niko hapa kuzungumza habari ya rais wa Tanzania. Mimi nilikuwa wa kwanza, tunaye wa pili, namsemea wa tatu. Tunataka rais wa Tanzania. Hiyo ndiyo sifa yake ya kwanza, ndiyo sifa mama. Hana hiyo, hatumtaki. Hata angekuwa na sifa nyingine za namna gani, atavunja nchi yetu. Hatufai. Ya kwanza.
Wamasai walikuwepo nchi hii kabla Tanganyika yenyewe haijakuwepo. Tanganyika ina miaka leo 104. Hii nchi inayoitwa Tanganyika, ambayo baadaye tumeiita Tanzania, imeanza kuitwa hivyo mwaka 1920. Nyie wazazi wenu hawakuwepo? Walikuwepo kabla wazungu hawajaja. Walikuwepo kabla wazungu hawajatenga haya maeneo wakaita nchi Tanganyika. Leo wanaambiwa hivi, nyie sio raia, nyie sio watu wa nchi hii, hii ardhi ni mali ya rais. Rais Mzanzibari anatoaje ardhi Ngorongoro? Sasa yote haya ni mambo ya katiba. Usipoyajua yatakuumiza, halafu utamlalamikia Mungu. Utasema Mungu ndio mpaji, yanakunyang'anya manyang'au, wewe unamlalamikia Mungu. Kwa nataka tuzungumze matatizo yetu na katiba, alafu nije nizungumze sasa tunaondokaje na hapa tulipo, tunakwendaje mbele. Hii katiba mpya manake ni nini? Itatuletea neema gani? Mnanielewa? Ili mpate maarifa. Mahali fulani kwenye maandiko matakatifu anasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Msipokuwa na maarifa mnaangamia. Nataka tupeane maarifa.
Ili tuishi, ili tusionewe. Mnanielewa? Kwa mnivumilie kidogo. Tutazungumza mambo makubwa, nitayazungumza kwa lugha ambayo nafikiri mtaielewa. Sawa sawa. Leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024. Leo ni siku ya Muungano, au sio? Ndio siku ya Muungano. Hii nchi inayoitwa Tanzania imeanza kuitwa hivyo mwaka 64. Miaka 60, mwaka 64 ndio imeanza kuitwa. Kwa hiyo leo ina miaka 60. Kwa hiyo mada yangu ya leo kwenu ni miaka 60 na maana zake. Miaka 60 na maana zake. Miaka 60 ya sisi kuitwa Watanzania na maana zake. Unanielewa? Leo tuna miaka 60 tukiitwa Tanzania. Sawa sawa. Ndio maana kuna rais ambaye ni Mzanzibari, sio Mtanganyika, ni Mzanzibari. Anaweza kwenda Ngorongoro akatoa amri kwa wanajeshi hawa, akasema fukuza Wamasai wote Ngorongoro, wapeleke Msomera. Msomera Handeni ni kilomita 547 kutoka Ngorongoro. Huyu rais Mzanzibari, sio Mtanganyika, hajazaliwa upande huu. Kwa sababu ya hii miaka 60, huyu Mzanzibari anaweza akatoka alikotoka akaja kuvuruga watu huku. Kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivi, kwa sababu asingekuwa rais wetu. Angefanya hivyo? Angefanya hivyo? Na sio Ngorongoro tu, na sio Loliondo tu. Sasa wanasema hivi, Longido yote hii, Monduli ambayo sio mjini, hiyo Monduli ya Mbugani yote, ule upande wa kwenda nani Siha, nyuma ya Mlima Meru, ile nchi ya Masai yote, sio yote ile, Simanjiro yote, mpaka huku wapi huku Minjingu na maeneo mengine ya wafugaji yote. Wanasema hivi, na haya vile vile wanayatenga kuwa maeneo tengefu, na wakiyatenga kuwa maeneo tengefu manake Wamasai wanafukuzwa kote. Ndio maneno anayozungumza sasa, ndio maneno anayozungumza huyu Mzanzibari ambaye ni rais kwa sababu tu ni miaka 60 ya Tanzania. Bila miaka 60 Samia Suluhu Hassan asingekuwa anafukuza Wamasai. Anawafukuza kwa sababu ya miaka 60, sababu ya kuwa muungano. Mnanielewa? Mnanifahamu? Na sio maeneo ya Umasaini tu, na sio ya Umasaini tu. Mimi nimetembea nchi hii mwaka jana, mwaka mzima, nafanya mikutano ya hadhara kila mahali. Ni kilio cha ardhi, kilio cha ardhi. Nchi hii kuna kilio kikubwa cha ardhi nchi nzima, na kilio chote cha ardhi sababu yake ni moja. Rais anaamuru watu wake, mapolisi, ma-DC, Wanajeshi waondoe watu kwenye maeneo yao, Mbeya, Morogoro, huko eneo lote la magharibi la Serengeti, kuanzia Tarime, Serengeti yenyewe kwenda Usukumani, kote kunapakana na Serengeti, watu wanaondolewa kwenye maeneo yao. Ukienda magharibi kule Kigoma, Katavi, Tabora, Rukwa, watu kwa maelfu wanaondolewa kwenye maeneo yao kwa sababu ya miaka 60, kwa sababu ya kuwa na rais ambaye wala hajachaguliwa. Hajachaguliwa. Nani aliyemchagua Samia Suluhu Hassan? Matokeo ya urais ya uchaguzi ule ya Magufuli na Samia na ya Tundu Lissu vile vile yako wapi? Babati walipata kiasi gani? Walipata wapi hizo kura? Hapa Babati ni ngapi? Mnanifahamu? Na yote haya ni kwa sababu ya nini? Ya miaka 60. Na hii miaka 60 iko kwenye katiba yenyewe. Ndio maana inaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanifahamu? Kuna wakati ilikuwa inaitwa Katiba ya Tanganyika. Kulikuwa na katiba ya Tanganyika. Leo kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayomruhusu Samia Suluhu Hassan atoke kwao aje atunyang'anye ardhi zetu huku. Ndio maana ya miaka 60. Wao wanashangilia kwa sababu miaka 60 imewapa madaraka ya kutunyang'anya vitu vyetu. Sisi lazima tuomboleze. Hii miaka 60 ni ya maombolezo. Wewe ambaye unanyang'anywa maeneo yako, una kipi cha kushangilia hii miaka 60? Una kipi cha kushangilia? Unanipata? Ukiwa Mzanzibari, nazungumza miaka 60, na wala sizungumzi kwa sababu nachukia Wazanzibari. Wala ukiwa Mzanzibari unaweza ukaja Babati hapa, utanunua shamba, utalilima unavyotaka kwa mali yako. Ukiwa Mwira akiwa hapa Babati, jaribu nenda kutafuta shamba Pemba uone. Jaribu kwenda kutafuta nini? Shamba uone. Ukiwa Mzanzibari unaweza kwenda kukaa kwenye bunge Dodoma, wako zaidi ya 80. Sawa sawa. Ukiwa Babati unaenda kukaa baraza la wawakilishi Zanzibar. Thubutu, kwa sababu ya miaka 60 ni miaka 60. Karume aliwaambia miaka alipokuwa bado yuko hai, walikuwa wanapiga kelele sana juu ya hii miaka 60. Karume akawaambia, nyie mna shida gani? Sisi tunakaa kwenye bunge lao, wao hawakai kwenye bunge letu. Nyie mna shida gani? Miaka 60. Mnanielewa? Miaka 60 ndio maana Profesa Mbarawa, waziri wa uchukuzi na ujenzi, sio huyu muuza bandari na huyu mama huyu, hawa wauza bandari hao Wazanzibari, kwa sababu ya miaka 60 hawa Wazanzibari wanaweza wakaenda Uarabuni wakakaa na Waarabu tusiowafahamu sisi, wakazungumza tusiowafahamu sisi, wakasema hivi, bandari Zote za Tanganyika tunawakabidhi watu wa Dubai, sio za Zanzibar. Mbarawa Mzanzibari, huyu mama Mzanzibari, kwa sababu ya miaka 60 anaweza kufanya biashara ya bandari zetu. Isingekuwa hivyo, pengine angeuza za kwao. Sio maonezi matupu, ni kwa sababu ya miaka 60, kwa sababu ya katiba. Unanielewa? Usipoyaelewa haya utasema mpaji Mungu. Unanielewa? Hii miaka 60 ina mambo mengine. Mwaka 64, mwaka 64, miaka 60 iliyopita kulikuwa na vyama vya wafanyakazi, kulikuwa na vyama huru vya wafanyakazi. Mnanielewa? Na waliunda shirikisho linaitwa Tanganyika Federation of Labor, shirikisho la vyama vya wafanyakazi wa Tanganyika. Hakukuwa na kikokotoo, hakukuwa na mfanyakazi ombaomba, kwa sababu ilikuwa ukiwachezea wafanyakazi wanaitisha mgomo, chama chao kinaitisha mgomo wa nchi nzima. Wanakuambia kama huongezi mishahara hatutafanya kazi. Mwaka 64, miaka 60 iliyopita, Nyerere baba wa taifa na TANU CCM wakavunja shirikisho la vyama vya wafanyakazi, wakapiga marufuku hilo shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Wafanyakazi wa Tanzania wamekuwa ombaomba tangu wakati huu. Mwezi ujao tarehe 1, leo tarehe 26, sio? Wiki ijayo watamwita huyu malkia huyu, wataenda kumwambia mama, tunaomba, na vibakuli vya ombaomba, kwa sababu miaka 60 wafanyakazi wa Tanzania hawawezi kugoma kwa sababu wamenyang'anywa vyama vyao vya wafanyakazi. Nyerere aliwaanzishia kitu kinaitwa NUTA, chama cha wafanyakazi wa Tanganyika, NUTA. Baadaye kikabatizwa kikaitwa JUWATA. Mmesahau? Baadaye tulipoingia vyama vingi, JUWATA ilikuwa ni CCM, NUTA ilikuwa TANU, JUWATA CCM. Tumeingia mageuzi, JUWATA ikapakwa rangi ikaitwa OTU. Baadaye OTU ikapakwa rangi ikaitwa TUKTA. Ni ma-CCM yale yale. Ndio maana hayawezi kuitisha mgomo wa wafanyakazi kusema sisi wafanyakazi wa Tanzania hatutaki kikokotoo. Kama huondoi kikokotoo hatutafanya kazi. Badala yake kila mfanyakazi ni ombaomba. Mapolisi ombaomba, wanajeshi ombaomba, manesi ombaomba, walimu ombaomba, kila mfanyakazi ombaomba na kibakuli. Wananiambia, mheshimiwa, usiache kuzungumza kikokotoo. Usiache kuzungumza kikokotoo. Huo ni uombaomba. Mnaombaomba wakati mna uwezo kama mkitaka wa kupigania haki zenu. Wafanyakazi wa nchi hii, acheni kuwa ombaomba. Kataeni hivyo vyama vya CCM. TUKTA ni CCM, si ya wafanyakazi. JUWATA haikuwa ya wafanyakazi, ilikuwa ni ya CCM. OTU ilikuwa ya CCM, haikuwa ya wafanyakazi. NUTA ilikuwa ya TANU. Utitiri huu wa vyama hivi ni ma-CCM watupu, kazi yao ni kuwanyonya. Acheni ombaomba.
Acheni kumuita rais kwenye hizo sherehe za Mei Mosi ili mkaonyeshe mlivyo omba omba. Daini haki zenu. Msituambie sisi tuwapiganie. Tuwapiganie nyie mko wapi? Kwa nini sisi ndio tuwahangaikie nyie? Kwa nini nyie msijihangaikie? Mnanielewa? Miaka 60 ya wafanyakazi wa nchi hii, tusishangae ya kikokotoo. Leo mapolisi nyie mapolisi uko vizuri, unavaa uniform nini nini, kama hujalipishwa ile hela ya uniform na hela yako ya mfuko wa kuzikana hawajaila. Unafanya kazi, unatumikia hili lisisiemu, ujana wako wote, nguvu zako zote unazimalizia kuwatumikia. Ukistaafu, siku ukistaafu huna thamani tena, unaenda kudai haki yako, kiinua mgongo chako, wanakukabili na kikokotoo. Wewe afande na machuma yako mabegani, kikokotoo kitakushughulikia. Namna ya kuondokana na kikokotoo sio kuombaomba, ni kudai haki, kupigania haki, kugoma. Wafanyakazi huwa wanagoma. Usipojua kugoma, endelea kuwa ombaomba na hautakoma, na vikokotoo vingine vitakuja, mawizi mengine yatakuja. Mnanielewa? Ukiwa mfanya biashara hapa Babati, hawakuja wako madukani kwao, au sio? Wanafikiri yale maduka ni ya kwao. Si hivyo? Ni ya kwao. Ni ya kwao. Ni ya kwao kwenye makaratasi tu. Ukiuzauza, wewe mfanya biashara wa hapa, ukiuzauza, wanakuja halmashauri, leta, toa hapa, wananyakua. Wakitoka halmashauri wanakuja TRA, toa. Unanifahamu? Wanakuja na wengine wengine, genge, mlolongo wa ulafi, mlolongo wa wizi ni mrefu. Unafanya kazi ya duka, unafikiri zote zinakwenda kwenye hizi njia za wizi. Unashangaa wananeemeka wao, alafu wewe unakondeana, alafu ukiuliza unaambia mpaji Mungu. Aliyempa yeye ndiye aliyekunyima wewe. Kaombe Mungu. Kaombe, sio dai haki yako. Sio sema acheni kutuibia. Hawataki useme hivyo. Kaombe Mungu. Kapige magoti, ufumbe macho. Bwana atasikia kilio chako. Umaskini hauondoki. Unanifahamu? Wewe mfanyabiashara wa hapa, wewe mamalishe wa hapa. Ukiweka chakula tu hapo unataka kutuuzia sisi wapita njia. Wanakuja halmashauri, toa. Wanachukua. Anakuja bwana afya, sasa hii mbona pachafu chafu hapa? Toa. Unarudi nyumbani mikono mitupu. Unanielewa? Wewe boda boda. Boda boda. Unakimbizana huko na magari, wengine mnagongwa, wengine nini, shida tu. Zikipatikana tu, ukishapeleka za tajiri, tajiri mwenyewe anafuatwa, anaambiwa toa. Na wewe unaambiwa toa. Na mwenye nyumba yako akwambia toa. Unabaki huna chochote. Haya maswala ni ya miaka 60. Ni maswala ya katiba. Ni ya katiba namna gani? Kama Ufahamu katiba ya nchi hii, nitakwambia ni ya katiba namna gani. Kuna mahali kwenye katiba kuna kifungu kinasema hivi: hakuna muswada. Muswada ndio kabla haujawa sheria. Muswada unapelekwa bungeni, ukishapitishwa unakuwa sheria. Sasa katiba inasema hakuna muswada unaohusu fedha ambao utapelekwa bungeni au utajadiliwa bungeni bila kwanza kupata ridhaa ya rais. Mnanifahamu? Sasa kikokotoo, maafande wangu, kikokotoo si fedha, simetungiwa sheria. Manake ilikuwa na muswada ulioidhinishwa na huyu malkia, sio? Au sio? Si hivyo? Si ndio mnayosema rais? Kwa kikokotoo ni cha Samia. Msitulilie sisi, mkapiga saluti, mpigieni saluti mkijua. Kikokotoo katiba inasema kinaanzia Ikulu. Rais ndio anayeruhusu. Ushuru si pesa. Ushuru si unatungiwa sheria. Kabla haujawa sheria inakuwa muswada, au sio? Muswada wa kukutoza wewe ushuru, uwe ushuru wa biashara yako, uwe ushuru wa mazao, hauwi sheria. Hawaji kukutoza wewe kodi au ushuru au nini kabla haujapita bungeni, na hauendi bungeni bila ridhaa ya rais. Mnanifahamu? Kwa akikuwekea geti ya mazao, jua unaliwa na huyu mama aliyewekeni mabango kila mahali hapa, ana upendo, msikivu, mnaliwa na mama. Nani kama mama? Kwa lipeni mahela, msilalamike. Ni miaka 60. Mnanifahamu? Mambo yote ya pesa yanaanzia Ikulu. Sasa fikiria, unyang'anyi wa ardhi ya wananchi ni raketi ya Ikulu. Kikokotoo Ikulu. Tozo ya kwenye simu ukitumiwa Tigo Pesa unaenda kuchukua wanakata, ni Ikulu.